Banyankole ni kabila linalopatikana nchini Uganda ambalo huruhusu shangazi wa bibi harusi kulala na bwana harusi kabla ya ndoa yao. Katika bara hili la Afrika ni moja ya mabara maarufu ambayo yenye mila, desturi na tamaduni mbalimbali duniani na huvutia wengi. Hivyo watalii wengi huja kutembelea na kujionea tamaduni nyingi katika bara hili. Licha ya kuwa na tamaduni nyingi, mila na namna mbalimbali ya kuandaa wasichana wa Kiafrika kwa ajili ya ndoa na matayarisho hayo hujulikana kama jando na unyago. Hata hivyo, kuna kabila moja nchini Uganda ambalo njia yake ya kuwatayarisha wanawake kwa ndoa inatofautiana kabisa na makabila mengine ya Kiafrika. Na swali ni je, shangazi wanapaswa kuwa na ushawishi kiasi gani kwa wapwa zao? Katika tamaduni nyingi za Kiafrika, shangazi hutoa ushauri nasaha kwa kuwapa wapwa zao angali wakiwa wachanga, ujana, utu uzima na mpaka wanapozeeka. Linapokuja suala la ndoa, shangazi hawa huandaa wapwa zao kwa changamoto zinazowakabili. Lakini kwa watu wa Banyankole kusini magharibi mwa Uganda, shangazi hufanya zaidi ya hapo, haswa wakati wa ndoa. Wanandoa wanapotaka kuoana, darasa kuu la shangazi ya biharusi ni kumchunguza mume wa mpwa wake. Na katika moja ya uchunguzi ambao shangazi wa biharusi hufanya ni kushiriki tendo na bwana harusi. Yaani, shangazi hufanya mapenzi na bwana harusi ili kugundua nguvu na wanaume wake. Na swala lingine kwa bwana harusi wa Kinyankole ni kwamba anapaswa pia kujaribu ikiwa bi harusi bado ni bikira kabla ya kuruhusiwa kukamilisha ndoa yao. Katika mila nyingine, shangazi anasemekana kuenda nyumbani kwa mpwa wake na kusikiliza ama kutazama maharusi hao wakijamiana ili kuthibitisha uwezo na umahiri wa wanandoa hao wakati wa tendo hilo. Kwa vile tabia hii inaweza kuonekana kuwa ya ajabu kwa kiasi fulani,